Yes, alright. Rais wa Marekani anaitwa Donald Trump alikuja na sera ya kuwarudisha wahamiaji haramu ndani ya Marekani. Sasa leo tumeona kwamba ndani ya Marekani imekuwa ni sehemu ambayo ni fujo zinaendelea. Tumeona kwamba Marekani juzi Trump alikuwa katika kanisa na bishop anaitwa Mariam Boris alizungumza kwamba Trump inabidi aweze kusamehe kuna baadhi ya magrupu kama vile ya wahamiaji, pia akazungumzia group la LGBTQ mashoga. Kwa hiyo akazungumza kwamba ni utekelezaji ambao upo kinyume na haki za binadamu, na pia kwa mujibu wa Trump akasema kwamba Marekani ni sehemu ambayo hahitaji kumwonea mtu huruma. Akasema kwamba kwa yeyote ambaye anapenda kuishi Marekani aishi na aweze kufuata sheria, lakini kwa mtu ambaye hahitaji kuishi Marekani basi aweze kuondoka. Sasa ni kauli ambazo zinaonyesha kwamba kwa namna gani ambavyo Trump amekuja akiwa na full power, full force ya kuweza kutekeleza kufanya zile implementation za sera ambazo alizisema zinatekelezwa ndani ya Marekani. Sasa ishi kubwa ambayo tumekuja kuzungumza hapa katika Fim Online ama Film Review ni kufahamu kwamba kipi kinaendelea pale nchini Marekani, hususani kwa hawa wahamiaji ambao sasa hivi wapo Marekani, na kwa mujibu wa habari kutoka diaspora wanasema kwamba Marekani sasa hivi imebadilika kwa wale ambao walikuwa na ile American Dream ya kutoka Afrika, kutoka Mexico, kutoka Europe ama Asia na kuingia Marekani, basi kuna sanction ambazo zinawazuia baadhi ya watu ambao huenda walikuwa wanawish kwenda Marekani na kuvunja sheria za uhamiaji. Sasa kuna wanaitwa hawa ni non immigrants na wale ni immigrant visa. Hizi ni visa ambazo zimekuwa zinatolewa mara nyingi, lakini kuna baadhi ya raia ambao wanaingia kupitia non immigrant visa, wakiingia nchini Marekani wanazamia, na pia kuna wale ambao walikuwa wanakwenda ku seek for asylum, nasema ni asylum seeker ambao walikuwa wanakwenda Marekani kwa ajili ya kupata ama kufanikisha ile lengo lao la American Dream. This time around, my brother, America is hell, kwamba Marekani sasa hivi imebadilika na mambo yamekwenda tofauti chini ya rais wa Marekani anaitwa Donald Trump. Sasa ishi kubwa ni kwamba baada ya rais wa Marekani kutamka kwamba katika kutekeleza sera ya uhamiaji, siku ya leo ni siku ambayo rasmi au wanaitwa Homeland Security. Homeland Security wameanza doria ama patrol ya kuvisit sehemu mbalimbali na kuwakamata baadhi ya wahamiaji na kuwafanyia deportation, kuwadeport, kuwarudisha katika nchi zao ambazo walitokea. Sasa ni habari ambayo of course imekuwa very sad, imesound very incredible kwa watu wengi na baadhi ya wahamiaji na magrupu ya diaspora wakizungumza kwamba Homeland Security wameanza rasmi kukamata wahamiaji mbalimbali pale nchini Marekani. Na ikumbukwe tarehe I mean, nazungumzia kuhusu mahakama ya Marekani ilisema kwamba jaribio la rais wa Marekani Donald Trump la kukomesha haki ya uraia wa kuzaliwa limepata upinzani wa kwanza wa kisheria katika mahakama ya shirikisho jijini Seattle. Na pia wamesema kwamba kikao cha kusikiliza kesi hiyo kilichukua dakika 25 tu, kimehitimishwa na Jaji John Corfe na agizo la zuio la muda, amri ya utekelezaji iliyopangwa kuanza kutekelezwa Februari 19. Kwa hiyo Marekani pia kuna issue ambayo inaendelea hususani kuhusu ili agizo lingine la rais wa Marekani kuhusu uraia wa kuzaliwa. Marekani Trump amezuia wahamiaji haramu, lakini pia amezuia haki ya uraia wa kuzaliwa kwa wale ambao wazamiaji ambao wanaishi Marekani. Unakuta mwisho wa siku mtu kapata mtoto pale Marekani, na hii ni utaratibu ambao upo kwa miaka mingi zaidi ya miaka 800. Kumekuwa na hii haki ya uraia wa kuzaliwa nchini Marekani, lakini katika utawala wa Trump anasema kwamba amekuja kuifuta. Sasa John Corfe, jaji mmoja mkubwa pale nchini Marekani katika jimbo la Seattle amezungumza kwamba ni moja kati ya objection ya subject ambazo amezitoa Trump na wao wameweza kuzipinga kwa sababu sio haki kwa kumzuia mtu ambaye kazaliwa Marekani kukosa haki kuwa raia wa Marekani. Na pia kuwarudisha hawa wahamiaji ni moja kati ya maagizo ama matekelezo ya Trump, lakini tumeona kwamba Homeland Security tayari wameshaanza kuwakamata baadhi ya raia wa kigeni ambao hawana vibali, hawana paper documents za Marekani, na pia ni vitu ambavyo vimeleta msuguano. Lakini pia kuhusu gayism ama hii community ya LGBTQ mashoga pale nchini Marekani, unaweza kuona kwamba ni vita nzito chini ya utawala wa Trump, watu wakikosa haki zao za msingi na Pia kuna wale ambao walikubaliana, especially kwa sisi kwa Waafrika tunakubali kwamba sera ya LGBTQ, nembo ya pride, ni kitu ambacho baadhi ya Waafrika wengi sana tumekuwa tunamsupport Trump kufuta ushoga nchini Marekani. Lakini katika issue ya uhamiaji, kwa sababu kuna Waafrika wengi ambao wanakwenda ku seek for a better life in America, ni kitu ambacho Waafrika wengi tumekuwa tunakisupport. Na pia haki ya kuzaliwa ni moja kati ya policy ambayo imeweza kupata ushindani mkubwa kwa raia wa Marekani, na wakisema kwamba hivi Marekani ni land of foreigners. Ukiangalia historia ya Marekani mwenyewe pale alikuwepo ni yule anaitwa Red Indians ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza, ni indigenous Native America, alikuwa ni mwenyewe anaitwa Red Indians, lakini baadaye yakaja mataifa mbalimbali ya kuishi pale nchini Marekani. Kwa hiyo tunasema Marekani ni land of opportunity, lakini pia ni land of foreigners, ni sehemu ambayo raia wengi kutoka nchi mbalimbali wakaenda na kuibuild ile America, na ndio maana unapata slogan ya American Dream. Sasa kiuhalisia, kwa haya inaendelea kuhusu wahamiaji ambao washapata deportation katika nchi zao, kwa wale ambao hawana green card, hawana citizenship ndani ya Marekani, sasa hivi kimewaka ndani ya Marekani. Kwa hiyo niambie hapo chini kwenye comment section kwamba unaonaje na haya matekelezo ya hizi haki mbalimbali ama policies za Rais wa Marekani Donald Trump na kuifanya Marekani kuwa sehemu tishio zaidi sasa hivi. Na pia kuna hii inaitwa Gulf of Panama ambayo ni sehemu ambayo iko pembezoni mwa Marekani, na tayari rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba itakuwa ni part and parcel of America. Na pia Greenland ambayo hii iko huko Ulaya pia imetangazwa kuwa chini ya Marekani. Kwa hiyo unaona kwamba Donald Trump amekuja na nguvu mpya na kasi mpya. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kupitia ile REVIEW ya Fim Online kwamba mwonaje na je Trump ataweza kufanikiwa ama anazidi kujiingiza katika risk na kuipoteza ile American Dream. So guys, bye bye and see you the next one. Ciao.